Kanuni hazikutungwa kwa ajili ya Majimaji na Prisons au na Dodoma Jiji. Kwa nini Kola asichukuliwe kanuni zile zile? Leo anasema busara. Busara gani zitumike? Tunaomba kanuni, hata kama mimi timu yangu ya Yanga kama imekosea iadhibiwe, na yeye Kola adhibiwe. Kwa hiyo mimi ombi langu, mechi hii hapa na kutoka hapa hadi Dar es Salaam shilingi 74,000, Lindi Songea kwenda na kurudi shilingi ngapi? Na Ngulukulu ndizi moja shilingi 1000. Chapati nimekula pale chapati 1000. Nimekula chips shilingi 3000 sahani moja. Samaki mkubwa moja shilingi 5000. Na gharama karibu 600,000 nimepoteza. Watoto wangu Idi hawatavaa nguo kwa sababu ya TFF na bodi ya ligi. Alafu nimekuja Taifa, nimeshuhudia mwenzangu anafariki, ili niuma sana kwa sababu ya uzembe wa bodi ya ligi. Karia na genge lako mjiuzulu, tumechoka sisi Yanga saizi. Mliotufanyia ni mengi, sasa anatosha. Unajua wananchi wakichoka. Si unajua wananchi wakichoka. Yanga kutoka Songea mpaka Dar es Salaam nimetumia kwa shilingi ngapi? Wanazijua kabisa mechi za Simba na Yanga zina gharama kubwa. Mimi na mtu wangu binafsi na yule mzee nilimwendea, mzee jela, tata yangu inarudi akaniambia hiyo imeliwa.
Ni Adamu, ni mratibu wa Yanga mkoa wa Ruvuma. Tupo hapa kwa niaba moja tu. Ni hili scenario ambayo inaendelea kati ya TFF pamoja na bodi ya ligi pamoja na Yanga, hususan kwenye ile mechi ya tarehe 8 ambayo iliahirishwa. Sisi kama mkoa wa Ruvuma hatukuona sababu ya kuahirisha ile mechi. Afu by the way tunakuja TFF wanakuja kwamba wanasema busara zitumike. Busara nafikiri hazikutumika awali. Zingetumika awali kupeleka timu zote mbili, then tukaahirisha mechi kitaratibu kama busara zinavyotaka, nafikiri tulikuwa tunaenda vizuri sana. Kwa hiyo tupo hapa kwa niaba ya kuunga mkono tamko la rais wetu wa club Young Africans Sports Club Engineer Hersi Said kwamba hatuchezi tena. Tanzania nzima na kama sio East Africa yote, washabiki wote wa Yanga, tamko ni moja tu, tamko ambalo lipo chini ya rais wetu Engineer Hersi Said pamoja na kamati yake tendaji kwamba mechi hatuchezi tena. Aidha kama tunataka tucheze mechi, basi bodi ya ligi na TFF wajiuzuru kwanza, afu tukapige mechi.
Kwa majina naitwa Bwana Samson Nicodemus Moyo, ni mzee wa Yanga mkoa wa Ruvuma. Sisi kama wana Yanga mkoa wa Ruvuma na wazee wa mkoa wa Ruvuma, kwamba kwanza hii imekuwa ni tabia ya TFF na bodi ya ligi. Kumbuka 2021 yalitokea matukio kama hayo. Sasa imekuwa ni mazoea na tabia. Tamko letu kwamba sisi tunaungana mkono na uongozi mkuu wa Yanga kwamba mechi ya dabi ya Yanga ilishachezwa tarehe 8. Kwa hivyo hakuna dabi nyingine 2024-25 hatutacheza hata kama wakitupangia ratiba. Na tunachohitaji kikubwa kama wazee wa mkoa wa Ruvuma wana Yanga, bodi ya ligi na uongozi mzima wa TFF umeshindwa kufanya majukumu yake, wajiuzuru.